Saidie, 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 saidie mwanangu, saidie mwanangu, saidie, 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 saidie mwanangu, saidie, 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 saidie mwanangu, saidie, saidie, saidie mwanangu, saidie, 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 saidie mwanangu, saidie, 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 saidie.
Wewe ni nani? Na unataka nini?
Mimi ni baba yako, mimi ni baba yako, mimi ni baba yako. Saidie nitoke hapa, saidie nitoke hapa, saidie nitoke.
Lakini wewe si umeshakufa. Pumzika kwa amani tu. Pumzika kwa amani.
Hapana mwanangu, hapana mwanangu. Mimi sijafa, mimi sijafa. Wamenichukua tu kwa ila zao, wamenichukua tu kwa ila zao. Nataka tuwazuie mwanangu, nataka tuwazuie. Saidie nitoke hapa, saidie nitoke hapa, saidie nitoke.
Tuwazuie? Wakina nani hao? Na wanataka kufanya nini?
Ni adui wa zamani watawala wa babu zetu, wanataka kufuta kabisa historia yetu.
Sasa napaswa kufanya nini?
Usimwamini huyo, usimwamini huyo, usimwamini huyo, usimwamini huyo.
Pole sana. Amka nikupeleke nyumbani.
Wewe ni nani? Na unataka unipeleke wapi?
Ina maana umenisahau mimi? Mimi ni Soso. Nataka nikupeleke nyumbani.
Hapana. Sitaki, nitaenda mwenyewe.
Hakuna namna na hakuna njia ingine, lazima tumzuie, na kama tutashindwa, hakuna thamani yoyote itakayobaki kwenye familia yetu.
Kwa hiyo tukimpata Saida anatakiwa kufa, na kama akifa pia ndo mpango wetu umekamilika.
Sina hakika, lakini ni lazima kwanza afike hapa kabla hajamfufua baba yake.
Kumfufua babake inawezekanaje?
Baba yake hajafa, alipewa adhabu tu ya kaburi, lakini baada ya miezi 6 atafufuka, na huyo binti ndio funguo ya kumfufua baba yake.
Lakini baba, mimi si nimekwambia kuwa nahitaji kumuoa huyu binti.
Utachagua wewe kati ya familia yako, kizazi chako na mababu zako, ama huyo binti mwenye uchawi wa kutuzuia.
Hakuna namna, inabidi nichague tu nyumbani.
Kila kitu tumekiacha mikononi mwako, na huu ni wakati wa kukabiliana na changamoto zote zinazojitokeza mbele yako, na unajua kabisa hauna muda mrefu wa kuishi. Hivyo basi, unatakiwa muandae vizuri kijana wako ili aweze kutuletea ushindi.
Nimepokea maneno yenu na nitafanya kama mlivyoniagiza.
Hili ni agizo, naomba ulitekeleze vizuri kikamilifu na nipate majibu ambayo nayatarajia.
Igwerise Maremesa, Igwerise Maremesa.
Hii hali sio ya kawaida, inabidi tuwahi haraka.
Asante sana mwanangu, umenisaidia. Sikutegemea kama ingekuwa mapema sana kiasi hiki.
Ilinibidi nifanye hivyo.
Tafadhali naomba nisamehe. Nisamehe sana mzee wangu.
Nimekusamehe, ila usije ukafanya ujinga kama baba yako. Potea.
Sikutaka kukuua mbele ya mwanao. Ndio maana nikaamua kukuleta huku ili nikuue vizuri.
Mimi niko tayari kufanya kwa adhabu yote utakayonipa, lakini nakuomba mwanangu usimuue.
Akifuata njia zako lazima nitamuua.
Wewe tena hivi, kwa nini unapenda kunifuata? Na unataka nini katika maisha yangu?
Nimekuja kukujibu swali lako, lakini kabla sijakujibu nataka nikuulize.
Endelea.
Kuna sehemu mbili, wema na ubaya. Utachagua sehemu gani?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani nipo nipo tu, sina mbele wala nyuma, lakini kitakachonishawishi chochote mimi nakifuata.
Kwa hiyo tuseme wewe upo kama ushuzi, huelewi utoke kwa staili gani, kwa sauti gani, wala kwa harufu gani, si ndio? Wewe kachawi kadogo kadogo. Sasa ndo naamini kweli wachawi hawana akili. Kuna njia hizi mbili, unatakiwa uchague moja.
Unahisi nikiwa upande wako maisha yangu yatakuwa salama?
Kwa sababu nimekupima vya kutosha, naamini ukiwa na mimi na ulitaka litafanikiwa. Kwa upande wangu nitakuonesha hizo njia mbili, kisha utachagua moja. Nadhani umenielewa.
Sawa, mimi niko tayari. Unavyotaka na mimi ndo nataka.
Hivyo ndo navyopenda.
Mwanangu, asante sana. Umefanya jambo kubwa sana. Sikutegemea kwa mapema kama ungeweza kufanya jambo kama hili.
Sawa baba, lakini unajua nini? Yaani mimi pale ambako nilikuwa nafanya vile nilikuwa sikumbuki chochote yani. Sijui hata zile nguvu zimetoka wapi, nimejikuta tunafanya vile.
Mwenyewe pia nilishangaa. Manake bado sijakupatia ile nguvu ya kufanya yale uliyofanya, kwa hiyo ulinishangaza.
Kwani nini shida mpaka tunakuwa maadui wakati tu tutakiwa tuwe na upendo? Tunataka tuishi kwa upendo, tupendane. Lakini kwani tumekuwa maadui?
Mwanangu, ni story ndefu sana.
Histori ndefu sana. Ilikuwa tuishi kwa upendo na amani, lakini ni tamaa. Tamaa ndio imesababisha yote haya. Mwanangu, hii ilikuwa ni hila ambayo tumefanyiwa na ndugu zetu, ndugu jirani yetu Kitopetope. Ujue mizimu ilichagua koo yetu, jamii yetu kuwa watawala, kuwa viongozi, lakini familia ya Kitopetope iliingiza tamaa. Walifanya hila hata wakanichukua wakaenda kunihifadhi pale kaburini. Ilikuwa baada ya miezi 6 waje wanimalize kabisa. Na sosi ya kukutafuta wewe, wewe ndo una kodi ya mimi na wewe. Kuna nguvu ambayo ikiunganika, kwa dhamira yao ilikuwa tupoteze wote. Kwa tayari mimi walishanifaulu, ilikuwa umesalia wewe waunganishe ili watimize hazima yao, na wao ile nguvu wabaki nayo wao katika kuongoza hichi kijiji. Najua una nguvu za kutosha, ila kwa sasa niachie mimi mpaka nitakapokufundisha namna ya kuzitumia hizo nguvu, ndipo majukumu yote nitakukabidhi.
Sawa baba, nimekuelewa. Baba vipi, kwema?
Nahisi kuna ugeni.
Ugeni? Huo ugeni ni kwa wema au kwa ubaya?
Huu ugeni unatafuta sehemu sahihi.
Nadhani mwaona na umesikia vizuri sana, si ndio?
Ndio, nimewasikia, lakini bado sijaelewa.
Usijali, utaelewa. Mimi nipo kwa ajili hiyo. Natumai nitakuelewesha na utaelewa. Na huu ni upande mmoja tu. Utakapoona upande wa pili ndio utaelewa ufanye nini. Au kuna lolote?
Mimi nipo hapa kukusikiliza wewe tu. Kwa hiyo wewe ndio mwenye maamuzi.
Mwanangu, leo tunakwenda kutimiza ile azma iliyokusudiwa toka mababu zetu. Najua inaweza isiwe rahisi, lakini inabidi tufanye, na kama tutachelewa mambo yataharibika zaidi.
Ni kijana wangu, wewe ni muhimili wangu. Inaweza isiwe rahisi, ila chochote kitakachotokea, hata kama mimi nitapoteza maisha, basi hakikisha unalibeba hili jukumu. Utasafiri na kwenda katika kile kijiji ambacho nimekuwa nikikusimulia habari zake toka zamani, Lugongo. Na huko utamtafuta mzee anaitwa Lugoma. Huyo atakufunza mambo mengi sana, atakukomaza, atakuimarisha na atakupa sababu za muhimu ya wewe kukamilisha jukumu hili.
Mukolikoli walelo mukolikoli. Aya mukolikoli walelo mukolikoli. Aya mukolikoli walelo mukolikoli. Aya mukolikoli walelo mukolikoli. Baba, mwanao leo natoka. Naelekea kwenye kile kijiji ulichoniagiza. Naenda kuchukua mafunzo yote kwa huyo mzee ulionielekeza. Na labda nikuahidi kitu kimoja babangu. Na kuahidi nitaenda na nitarudi kuja kulipa kisasi kwa yoyote yule aliyehusika na kifo chako babangu. Nakupenda sana babangu. Na nakuahidi siwezi kukuangusha.
Nadhani umeuona upande wa pili na umesikia kila kitu. Maamuzi ni kwako sasa.
Kwa sasa sihitaji chochote kutoka kwako. Naomba uniache.
Lakini hayo sio makubaliano yetu. Kwa nini? Mbona ghafla?
Nadhani umenielewa. Sihitaji chochote kutoka kwako. Palipobaki ni maamuzi yangu. Najua nini cha kufanya.
Nini kinaendelea hapa? Kwa nini umemsamehe yule kijana na ikiwa unajua ni mtu mbaya?
Kijana anastahili kuishi. Kosa ni la wazazi wao, kosa la koo zao, kosa la familia zao. Nimtazama katika taswira ya utoto, nikajua huyu atabadilika na anaweza kubadilika.
Kumbuka yule kijana ameshakuwa nyoka tayari na ameshaonja chembe chembe ya ubaya. Sio rahisi kama unavyodhani.
Taswira yangu ya mwisho wakati namsamehe, alinionyesha ndani sura ya upole sana, ya kwamba hanawiwa tu kufanya vile kwa sababu anasukumwa. Hivyo nikamtazama kwa huruma na nikamwonea huruma na nikampa maonyo asije akarudia tabia za baba zake. Hivyo naamini kabisa kwa moyo wangu wa dhati hawezi kubadilika, ataungana na sisi kuwa mtu mzuri.
Najua unachokifanya, lakini hutakiwi kuamini kila binadamu. Sio binadamu wote wana moyo kama ambavyo wewe ulivyo. Na laiti ingekuwa hivyo, kusingekuwa na wabaya. Kwa hiyo, hupaswi kumwamini kila mtu. Unanielewa? Na pia usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja. Nimefurahi sana kwa sababu una moyo mzuri sana. Wewe ni binadamu wa tofauti sana. Na kuhakikishia tutakuwa pamoja.
Asante sana.
Wewe ni nani uliosimama kwenye njia yangu?
Pole sana kwa msiba wa baba yako. Hata mimi imeniumiza sana.
Umekuumiza sana? Wewe umejuaje kuhusu msiba wa babangu?
Najua unaenda safari ya mbali. Ila mhusika unayemwendea yuko mbele yako.
Mhusika yuko mbele yangu? Mbona simuoni? Yuko wapi sasa? Alafu mimi sipo kwenye masiala kabisa.
Ni kweli nimejibadilisha kutoka kwenye umbo la uzee na kuwa kijana ili kuweza kurahisisha safari yangu na kuwa rahisi zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa wewe ndo mzee Lugoma umetokea Lugongo?
Ina maana bado huniamini tu? Hebu mkaribishe kwanza mgeni nyumbani. Nina kazi kubwa ya kufanya baada ya msiba wa baba yako.
Okay, sawa. Je,
Ni mara ngapi nimekuonya kuhusu kujihusisha na binadamu?
Kaka, nafsi yangu inashindwa kabisa kujizuia. Naumia sana napoona binadamu wanateseka na ikiwa na uwezo wa kuwasaidia. Siwezi kuvumilia hili.
Huoni kama itakuja kuletea shida kwenye maisha yako?
Hatari? Unazungumzia hatari ipi? Yaani mimi kuwasaidia binadamu ni hatari?
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Binadamu hawana shukurani. Binadamu ni wasahaulifu. Binadamu ni wadhaifu. Hilo ambalo unaling'ang'ania wewe itakuja kukuletea shida kubwa sana, tena shida ambayo itasababisha hata sisi ndugu zako tushindwe kukusaidia.
Kaka, nadhani unajua vizuri ndoto yangu. Ndoto yangu kubwa na mimi kuwa binadamu. Na ndio maana nakuwa nao karibu sana. Na ninapokuta binadamu amekwama na tatizo na nina uwezo wa kusaidia, siwezi kusita kumsaidia. Kwa hiyo kutokana na hilo siwezi.
Idudu. Idudu. Mdogo wangu, dada yangu kipenzi, hebu amka kwenye hiyo ndoto unayoiota. Naona upo kwenye usingizi mzito unaokupoteza. Wewe asili yako ni ujinini, hauna hata chembe ndogo ya ubinadamu. Sisi tumeumbwa kwa moto, binadamu wameumbwa kwa udongo. Ni tofauti kabisa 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 kabisa. Asha, mdogo wangu, unapotea, unapotea, unapotea.
Nimeumbwa kwenye moto, nimeumbwa kwenye maji, nimeumbwa kwenye nyama, kwenye damu. Mimi ndoto yangu kuwa binadamu na nitapambana kadri ya uwezo wangu. Nahitaji tu support yenu basi, lakini kila kitu nitafanya mwenyewe na siwezi kuacha hiyo.
Msaada.
Huo msaada unaotaka utatoka kwa nani? Ngoja nikwambie kitu. Hujawahi kuwaona wazazi wetu wamekasirika, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vitawatia hasira ni mimi kuwafikishia taarifa hii. Dogo wangu, amka kwenye usingizi huu.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Aya, sawa, pambana kutafuta ushindi wako.
Nje nakiona kivuli, ndani naiona taswira nyingine.
Safi sana. Una macho makali sana mpaka unaweza ukaona kitu kilichopo ndani yangu.
Kwani wewe ni nani?
Najua safari yako hiyo unakoelekea ni kwenda kujiimarisha kinguvu, na mimi siwezi nikaruhusu wewe ukalifanikisha hili.
Kwani na wewe ni adui yangu? Mbona sikujui? Mbona sijakukosea chochote?
Mimi ni mtu mwema sana endapo ukiishi na mimi vizuri, lakini ni mbaya sana endapo ukienda tofauti na mimi. Ni kwa nini mmemuua rafiki yangu?
Kwani wewe na Kitopetope ni marafiki?
Ndiyo, mimi ni rafiki yangu,
Ulikuwa unahitaji nini?
ila niko hapa kulipa kisasi.
Ongea ongea.
Baba, kwani umeniacha mwenyewe? Umeondoka bila kuniambia chochote. Umeondoka bila kuniaga.
Ingia dada.
Saida, hupaswi kulia. Pole sana. Najua maumivu unayopitia, lakini kumbuka uko peke yako. Niko pamoja na wewe.
Wewe ni nani? Na unataka nini kwangu?
Nakuhitaji wewe. Kujua mimi ni nani ipo siku utajua, lakini bado mapema sana.
Nilimzoea sana baba yangu. Na sitaki mtu mwingine yoyote karibu yangu.
Ukisema hivyo unakosea, kwa sababu nakufahamu wewe kabla ya mauti ya baba yako, na nafahamu familia yako pia. Nafahamu kila kitu kuhusu nyinyi, na ndio maana niko karibu na wewe.
Kwa hiyo unataka nini?
Nahitaji kukusaidia kutokana na aliyopitia baba yako, kwa sababu baba yako alikuwa na lengo jema sana hapa duniani, japokuwa kuna watu ambao wapo kinyume naye.
Sitaki msaada wa mtu yeyote. Kila kitu nitamaliza mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Saida, punguza hasira. Hasira mwisho wake ni hasara. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kikafanikiwa bila mimi. Mimi nimekuja kwa ajili yako na nilikuwepo kabla ya babako kufariki. Nadhani uelewi vitu vingi sana, lakini mimi naelewa na najua unachomaanisha. Najua maumivu unayopitia na inaniuma pia. Nimetoka mbali sana kuja kuwasaidia.
Babangu hajaniambia chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo sitaki msaada wowote kwako.
Babako hajakwambia kwa sababu muda ulikuwa hujafika. Alafu kifo hapangi binadamu. Kifo anapanga Mungu. Hakujua kama atakufa mapema bila kukuambia chochote. Lakini unachotakiwa sasa hivi ni kuniamini tu. Vinginevyo utapotea na wewe.
Namwamini babangu tu. Simwamini mtu mwingine. Kwa hiyo sahau kama mimi nitakuja kukuamini wewe.
Hujui unachokiongea kina maana gani na kina uzito gani. Na hujui unaopambana nao wana malengo gani kwako. Lakini yote kwa yote, nitakuwa na wewe hata kama hutaki. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kwa sababu nimekuja duniani kwa sababu ya kuwasaidia.
Kwa nini umemuoa babake na Saida? Alafu isitoshe, mimi tayari nishaenda kuongea na ile familia. Tayari nishaanza kuingia makubaliano nayo, tuachane na haya mambo. Kwa nini sasa umeenda kufanya hili?
Nilijua tu wewe ni muoga na moyo wako ni mwepesi sana. Hivi hujui kwamba wale ndo walimuua babako? Au huna uchungu na baba yako? Sasa mimi niko hapa kulipa kisasi.
Sawa, naelewa. Lakini haya mambo mimi tayari nimeshaachana nayo. Nataka nianze maisha mapya sasa hivi, kuanzia sasa hivi ninavyosema, nataka nianze maisha mengine. Niachane na hizo habari zote za mwanzo zilizopita. Sitaki tena haya mambo yaanze kujirudia. Na tayari nishaanza kuongea na familia yako. Tushaanza kuelewana. Iweje wewe sasa unaanza tena kurudisha mambo ya nyuma yaliyopita?
Kwenye familia yao kuelewana kirahisi tu. Yaani watu walofanya tukio baya kwenye familia yako, wamemuua baba yako, leo hii kiurahisi tuseme kwamba unaenda kumalizana nao kutafuta amani? Sasa sikia, baba yako ameuliwa na hawa. Hivi unahisi baba yako atajisikia amani? Labda wewe utakaposema unalimaliza kiurahisi ili hapa.
Kuitafuta amani, si ndio? Kwa hiyo kuendelea kumwaga damu ndio kuitafuta amani, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba uishie hapo hapo ulipoishia. Rudi huko huko kijijini ulikotoka.
Mimi na baba yako ni marafiki, na kuna mipango mingi sana tulikuwa tumeshaipanga kwa ajili ya hii himaya. Wao kwa uruka yao na uchu wa madaraka kutaka kuchukua hii himaya, wakaona bora kumuua baba yako. Siwezi kuruhusu kitu kama hichi kitokee kiurahisi, na ndio maana nimemuua mzee wake, na sijaishia hapo, nitamuua mpaka mtoto.
We, naomba uishie hapo hapo. Kwa hiyo siku ile nilipokupokea pale, umesema kuna kazi utaifanya baada ya msiba wa babangu. Kazi yenyewe ndio hii. Labda nikuombe kitu kimoja. Kwa heshima ya babangu mimi, naomba uachane na hiyo kazi. Ishia hapo. Usije ukaendelea tena na kazi nyingine.
Hivi
Nahisi umenielewa.
sawa, nitajua mimi nini cha kufanya.
Saida, leo nimekuja hapa mbele yako na ujio wangu sio kwa ubaya. Nimekuja kwa ajili ya kuja kuomba msamaha juu ya yote haya yaliyojitokeza hapa nyuma. Najua sio kwa kupenda wala sio kwa matakwa yetu, ila sema familia zetu ndo zilizosababisha hadi tukafanya yote haya. Ila nimekaa nikafikiria, nimeona bora tu mambo yote yaishie hapa. Nafikiria kuanza maisha mengine kuanzia sasa. Tuachane na hizi hila zote zilizojitokeza nyuma ambazo zimepandikizwa na wazazi wetu. Naomba nisamehe sana, na moyo wako uwe mweupe na uweze kunielewa hiki ninachokwambia.
Sawa, nimekuelewa. Iwe kweli. Yaani kwamba unaomba msamaha kutoka moyoni. Sasa sio baadaye unaanza unageuka, sio unaita, oya sasa mimi hapa niko nakuangalia. Sawa, ukileta janja janja Mimi ni mjanja zaidi yako. Mimi nimekubali. Tuanze upya. Tufute kila kitu. Tulete kizazi kipya ambacho chenye amani, upendo na furaha.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa kunielewa ombi langu. Alafu kingine, ukiona hadi nimekuja hapa mbele yako, elewa kuwa mimi nina nia njema sana na wewe. Na nimekaa nikafikiria nikaona njia ipi sahihi nifuate. Mimi nipo tayari. Na sio kwamba nimekuja kwa ajili ya kukutriki au kwa ajili ya kufanyia mchezo wote juu ya zile hila za mwanzo. Hapana, sio hivyo. Kitu ambacho nakihitaji sasa hivi ni kuanzisha ukoo wetu na familia yetu na kufuta lile jina baya la mwanzo ambalo walilitengeneza wazazi wetu, na pia kuweka jina jingine ambalo ndo litatambulika na ndo litafahamika kwenye familia yetu tena upya. Wazazi wetu wote hadi sasa hivi tayari wameshakufa. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja nyingine tena ya kuanza kulipishiana kisasi zaidi ya kuishi maisha ya kawaida tu ambayo binadamu wanatakiwa waishi.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, mimi naondoka kama ulivyohitaji, lakini kabla sijaondoka kuna kitu nataka nikuachie. Hiyo ni kinga, itakusaidia kukulinda na lolote baya ambalo watakuwa wanataka kukufanyia. Lakini pia kama litatokea kubwa zaidi ambalo litakuwa nje ya uwezo wako, basi utakuja nyumbani Lugongo, utanikuta na nitakusaidia. Ila kumbuka, kuondoka kwangu hapa mimi kumesababishwa na wewe. Wewe ni mnafiki sana, wewe ni msaliti, umegeuka kila kitu ambacho ulikuwa unapanga na baba yako na kuamua kuungana na ile familia ambayo walikuwa ni maadui zenu wakubwa. Sawa, kwa heri.
Mbali na yote hayo, najua jinsi gani pia wewe unaumia, lakini mimi sina neno jingine zaidi ya kusema kwamba nashukuru sana kwa kuelewa jinsi gani nilivyokuwa nafikiria na kuelewa mawazo yangu pia. Labda nikuahidi kitu kimoja. Mimi hapa niko pamoja na wewe na nitaanza maisha mengine, lakini vile vile unatakiwa ujitunze sana, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye niloachiwa na babangu. Usije kufanya kitu chochote kibaya kikahatarisha maisha yako na kutegemea. Japo tunapishana kikauli, lakini elewa wewe ndo nguzo iliyobakia hapa duniani. Kwa heri, nikutakie maisha mema.
Nikushukuru tena kwa mara ya pili.
Hajawahi kukukosea chochote na wala hakuwa mbaya kwako. Na iko alichokifanya ni kwa sababu ya kutetea himaya yake. Lakini umetoka huko ulikotoka, umekuja ukamuua.
Mimi ndiye niliyemuua. Unadhani ni nini utafanya ambacho unahisi mimi utaniweza? Wewe kimti kidogo kidogo, kipi kitakusaidia kuning'oa mimi? Mimi ni mti wa mpingo, uniwezi kwa chochote. Kama kanishindwa baba yako, wewe kitoto kidogo kidogo, hutofanikiwa chochote kwangu. Na ili kukuthibitishia hili, ngoja nikuoneshe.
Usijisumbue kwa hilo. Huwezi kunifanya chochote.
Hongereni sana. Nimefurahi sana kutokana na mmeamua kuacha kisasi. Mmeamua kuwa pamoja. Naamini umoja wenu utakuwa ni nguvu. Maisha ya kisasi hayana umuhimu. Mmeamua kuunga familia sasa kuwa pamoja. Naamini kwa sasa utakuwa na kizazi ambacho kina upendo, amani na furaha ya kutosha.
Tumeona bora tufute historia zote za mwanzo ambazo zilikuwepo hapa kijijini kwetu na kuanza kuishi maisha mapya.
Ni kweli unachokiongea. Maisha ya kisasi hayana umuhimu wowote. Na ukisamehe hakika utasamehewa. Nimefurahi sana. Nawatakia maisha marefu. Maisha ambayo yana furaha kama ambavyo nilikuwa nahitaji au kama ambavyo mioyo yenu inahitaji. Na uhakika hata siku nikisema narudi, nakuja sehemu salama. Maana ndoto yangu kubwa ni kuwa binadamu wa kawaida. Sina cha kusema zaidi ya kuwatakia maisha mema. Kwa elimu.